Hebu nipe kale ka historia ka Asante Kotoko kabla mashabiki leo hii hawajaona kile ambacho kinakuja kufanyika kwa Asante Kotoko kupambana na Simba.
Unajua Asante Kotoko katika miaka ile ilikuwa nakutana sana Yanga. Nadhani nimekutana nao kama mara tatu, unaona? Lakini ile ya mwisho sasa ya shilingi ile wakapigwa changa la macho Yanga. Unaona bwana, wao wametaka kingi lakini na kutoka kingi, lakini wale wakasema kingi wakashangilia pale, basi kwa washindi. Unaona, lakini ukweli kwamba Yanga alikuwa wangeshinda ile nani, alikuwa hawakuwa makini katika kuangalia urushaji wa ile shilingi. Lakini mimi niseme kwamba ni timu nzuri na hii ndio katika kuboresha ili Simba Day. Kwamba zamani ilikuwa tunaita timu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki. Sasa hivi tumeweza kuita kutoka West Africa, unaona? Tunapiga hatua. Ninaamini mwakani inawezekana tukaita Liverpool hapa au Manchester. Unaona bwana? Au Chelsea, unaona? Uweze kujua au Barcelona. Tushaanza kuvuka mipaka ya Afrika Mashariki. Niwapongeze sana viongozi watu kwa kuileta Asante Kotoko hapa. Tumepiga hatua kubwa sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.